Bwana twende hivi.
Yeah, kabisa. Yeah.
Majanga alikuwa mengi, part 1, part 2, part 3. Ghafla imezima, hatuna part 4. Ilikuwaje mzee?
Mzee Bo,
Mbona zimesimama majanga?
unataka uniregeshe kwa ubaya?
Ah, tupe kwa sababu kuna washikaji wengi wanauliza mtaani like mbona majanga yamesimama mzee Dogo Rich aende nao na alikuwa sisi tunaishi nao vizuri na nini kila kitu.
Eh, mwanangu.
So hebu tuambie mbona majanga yamesimama mzee?
Mwanangu, imenigharimu sana kutafuta wazee kuomba na misamaha. Yeah, unajua game imechange, eh?
Au sio?
Na naamini kabisa mziki huu kwani mziki una grow but very slow.
Yeah.
Vitu kama hivi bongo zipo Ulaya, mambo akina Beef, akina Kanye West sijui na kina nani na Jay-Z, lakini kwetu ukidisi mtu maana inakuwa personal sana. Inakuwa paka kutafutana mitaani, jamaa nataka kuunde.
Au sio?
Unajua kama kina Fatesi nini nataka kupiga kabisa, naja studio nikupige, unajua.
Kwa hivyo shaitafutwa mzee.
Ya sana sana, Fatesi ashanitishia sana sana.
Kwa lipi labda?
Tulizenguana na daraja studio hapo nje nikupige. Hajui mimi ni brother Jet Li.
So majanga tupe tuambie story ya majanga sasa.
Ya pe, unajua mimi ni mwanamuziki ambaye nimehit hata bila propaganda hizo kiki, eh? Na hata kama sijafika mbali vile, kuna ile level ambayo nimefika, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu wengi wanatamani wafike level kama yangu. So kuna wakati nimeona kuna sintofahamu, watu ndugu zangu walichukulia vitu personal sana, hawakujua kwamba hii ni game. Na nashukuru kipindi hicho game ilikuwa inachangamka sana, kwa sababu ilikuwa kuna vipindi mapresenter walikuwa na issue za kuongelea, lakini sasa hivi unaona hakuna kitu tena kinaendelea, watu wamenyamaza. Corona ndio imefanya kila kitu kimeenda, lakini kwa sababu sikutaka kuonyesha kwamba nilikuwa niko peace, nilitafuta baadhi ya wasanii na tukala peace na kiwapo mmoja Susumila, mtu kama Dazlah, yeye ilikuwa hatuongeleshani kabisa sababu ya majanga.
Au sio? Sababu ya majanga.
Kuna nani mwanangu tumehustle naye, mtu kama kina Gates alikuwa hatuongeleshani, tunapitana kama lakini tumekuja kula peace naye. Nafikiri somehow maybe zile diss zangu naweza sema diss ama mchango wangu uliokuwa una affect kazi zao kwa njia moja ama nyingine, of which mimi na feel sio poa.
Au sio?
Ukiona umediss mtu ama umemtaja mtu kwa track ambayo inamuaffect kipato chake, sio poa. Unajua sisi ni watafutaji, unajua at the end of the day lazima uangalie mwenzako uone da kama unaharibu utafutaji wake, ana watoto, ana familia.
Au sio? Yeah.
Unajua kwa sababu sisi ni kioo cha jamii, tunafanya mimi kama mimi nikifanya diss mwanangu, jua kina yani kinawaka.